We jameni, mshaona hiyo mapambano ya Dem wa Facebook na Hannah Bentah? We, Hannah Bentah naye anakuwa ni kama amechanganyikiwa. Maanake sasa unaenda unaambiwa kitu. Dem wa Facebook mkumbuke ni comedian, eh? Yeah, so sometimes hata vitu zenye anashare ama zenye anaongea si vitu zenye zinakuanga serious sana. Yeye anakuwa mcomedian. So Hannah Bentah anaanza kuambia ati Dem wa Facebook anatafuta views na yeye. Dem wa Facebook akamuuliza, wewe hata sijui shida yako iko wapi. Mimi siwezi tafuta views na wewe nini. Wakapelekana pelekana hapo. Yeah, Dem wa Facebook anamwambia usiforce issues. Unajua mwanamume akiwa hakutaki hakutaki. We, kimeumana huko. Hata sijajua baby akiwa hivi. Ni kama hiyo kitu ilimkasirisha sana. Manake watu sometimes wanamwambia vitu, yeye ananyamaza, anajua tu hawa watu wako against me, Mungu nisaidie. Na hivyo ndio hali ambayo tumemjua nayo. Lakini ya leo ya Hannah, it was very hot. Ilikuwa fire. Ilikuwa fire kabisa. Lakini Mungu asaidie baby wetu Dem wa Facebook, awe pamoja naye kila wakati, amlinde kwa sababu vita si virahisi. Unajua huku nje watu ni majealous. Mtu ameendelea na ni nguvu zake, struggle zake, lakini watu washaanza jealous. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Why guys? Simwache mtu atafute hela. Achana naye atafute hela. Yeah, so thank you so much for watching. Yeah, welcome.
Si mtu atafute viewers na jina ingine, labda mtu lazima mtu anitaje.
Yes. Mimi nitumie ana kugain views. Kwani imechizi? Kwani hapo naendea content gani? Hey, my friend, in fact mimi ni fake friends, ushasema inakuanga fake friend, lakini tunakuambia ukweli. Tulikuambia tu usiforce issue sana. Yes, kuna kuforce issue juu hata ni mwaka 2024 kuforce. Hata mimi mwenyewe na forcing issue, but tulikuwa tunajaribu kusema usikuwe desperate sana juu sometimes when you are too desperate hata mwanaume akurespect. Hivyo kusema ati nilikuwa natafuta views na jina yako na mimi sitafutangi views, my friend. Vitu views na kujanga mwenyewe, piga content, views itakam. Umesema tu na kuanga na only 300 people views nikienda sana kwa live. Heri wewe unakuanga 4K. And if you want to know who I am. Amuka asubuhi kesho, piga content, nipige content, tuone nani itakula 1 meter, tujue ya nani inaochua na watu wengi. Hey, tulikuwa tunajaribu tu kusema usiforce. Si ati sasa ilikuwa ati chuki ama ilikuwa ni tulikuwa tunajaribu kusema usiforce issue na usikuwa unamfuata kila mahali hata kama mnapendana sometimes haikuwe chini ya maji. Yes, ati unatumia kama si ana singefika 3K. Wewe ndio unakuwa live zangu. Unakuanga live zangu. Sometimes hata nafikanga 3K but I don't need. Si lazima. Hata nikiochoa na hawa watu 3K ni better. Wewe unafikiri ukiochoa na hawa watu wote wanakupenda? Sumbe inatokanga tu huko. Sumbe inatokanga tu huko, hata wanapost ma video zako wanasema vile una post issue. Ana heri mimi nimekuambia leo ukweli. Kuna wenye wanakusengenyanga chini ya maji. Heri take me as a fake friend but utakuja kunikumbuka one day. Yes, mimi heri nakuambia ukweli. Kuna watakusengenya chini ya maji, wanatembea na wewe hapa bamba tu bamba, lakini wanasemanga tu ana force issue. Anyway, I wish you all the best, my friend. I wish you all the best. Mimi hata sikuangi na best friend kwa sababu mimi ni mtiaji na mbea, but hapo na nilisema ukweli. Si nilisema tu ukweli. Juzi wakienda kuwasha mshumaa, si watu walikuwa na kuchukua video mara umekalia demu mwingine ndio pate space ya kukaa karibu na yeye. Si kuongelea leo nimeguzia kidogo, nasema peperu peperu, my friend. Hata mimi kitu ya kwanza siwezi kupigia wewe debe juu utakula views vibaya sana. Once nimekumention huku, achana hapa TikTok, hapo nje utakula views. Nimekunyima na backup tu kukuambia, hata mimi siwezi piga na wewe kipindi, siwezi because hutanipatia impact. Yes.